Serikali imeanzisha mpango mpya wa malipo kwa wazee kupitia mradi wa Inua Jamii. Kulingana na Waziri wa Leba Ukur Yatani, mpango huo unanuia kuwasaidia zaidi ya watu 700,000 wakiwemo wazee na watoto mayatima. Ali Manzu anaarifu.
Jumla ya watoto mayatima 353,000, wazee wasiojiweza 310,000 na watu wanaoishi na ulemavu mbalimbali 47,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi wa Inua Jamii utakaowapa hela za kujikwamua kutoka kwa serikali. Kulingana na Waziri wa Leba Ukur Yatani alipokuwa akiendeleza usajili wa watu wa aina hiyo huko Kajiado, serikali imeendelea kuongeza mgao wa watu wasiojiweza ili kuwafikia.
Currently handling 1.3 million households, where we are running a budget of 27 billion this financial year.
Hata hivyo, licha ya ukubwa wa mradi wa aina hii, serikali haikosi kukumbwa na changamoto kadha wa kadhaa katika kutekeleza na kuwafikia watu hao katika jamii.
In the past, we've had challenges of managing through the card system because some of these counties are very vast, extremely vast. We have seen cases where an eligible person, some even as old as 90 years old, travel over 200 kilometers, spend so much money to come and get this support service at the county headquarters. It's not been working. So in addressing the challenges that we've had with the card system, now we've come up with a matter of restoring dignity in the people, where you operate a bank account like any other ordinary person, any other ordinary businessman, any other salaried person. You operate an account.
Zaidi ya watu 25,000 kutoka kaunti ya Kajiado watanufaika na mpango huo ambao Waziri Yatani amesisitiza kuwa ni kuwasaidia wazee kuimarisha hali zao za maisha. Waziri Yatani pia alisema kuwa wale watakaofaidi pia wataweza kuchagua benki moja kati ya nne ambapo watapokea ufadhili huo mara moja kwa mwezi. Ali Manzu, KTN News.